Mazoezi ya mwisho ya Azam FC yalifanyika hapa katika uwanja wa Amahoro, Kigali, Rwanda. Kumbuka ni kuelekea mchezo wa pili hatua ya awali kombe la mabingwa Afrika. Azam FC akiwa na mtaji wa bao moja baada ya kushinda mchezo wa kwanza kule Dar es Salaam, lakini mbivu na mbichi zitafahamika kesho.
Tunafurahi kuona kwamba vijana wetu wana utimamu wa mwili, kila kitu kiko sawa, na tumekuwa tukipata support kubwa kutoka serikalini na kwa viongozi wetu ambao tumefuatana nao, lakini pia wenzetu wa Azam hapa Rwanda wamefanya kila namna kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye mikono salama, na hata wenzetu wa APR ambao tumekutana nao hawajawa na changamoto yoyote kwenye kile ambacho tunakiendea. Kikubwa nafikiri ni focus yetu kwenye match. Mwalimu anajua kwamba ni mchezo ambao tunatakiwa kufanya vizuri na hakuna matokeo ambayo yanamata zaidi ya matokeo ya ushindi.
Shabiki kwa ujumla hapa naisubiri wa mechi kwa hamu kabisa, kwa kuchukulia Azam kutokana na performance iliperform kule nyumbani Tanzania, na pia ilivyokuja safari iliyopita kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa na timu ya Rayon iliweza kutoka na ushindi. Kwa hiyo wengi wana hamu kujua nini itaendelea kesho kucheza na APR. Pia ukitumai na APR na wenyewe wana matarajio makubwa.
Tulipata ushindi nyumbani goli 1-0, tunakuja Rwanda. Na kwa kweli ukiangalia timu, wachezaji, benchi la ufundi inatia moyo na naamini tunaenda kubuka na ushindi siku ya kesho. Kwa hiyo useme Watanzania watuombee kesho tuweze kushinda ili tuweze kupeleka timu nyingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
They are ready since I think the first game, and we need just to continue in our road because we played well the last game. We lack a little bit efficiency offensively, and we need to find it tomorrow.
Dakika 180, 90 zilifanyikia Chamazi, lakini 90 nyingine zinafanyika hapa Amahoro Stadium. Kutoka Kigali, Rwanda, James Samuel, Azam Sports.